Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza naomba nitoe kitu kimoja. Unapokuja BRELA unakuja kwa shughuli za kibiashara zaidi. Unapoendelea na biashara yako, kwanza mbali na usajili, ukishasajili, lakini kuna gharama ya kuweza kumaintain jina lako, tujue uhai wako kama una exist. Kwa mfano kwenye makampuni ni kwamba sisi tuna maintain jalada lako kila mwaka unatakiwa ulipe ada 22,000. Ni hela ndogo sana kama una comply au unafuata masharti. Lakini pale unapokuwa hulipii ile gharama ya kila mwaka, ile gharama ya maintenance au tunaita annual returns au mizania ya kila mwaka ambayo inaleta na mahesabu yako ambayo unayafaili TRA kwa pamoja, kwa kweli utakuwa unatozwa fine kila mwezi. Kunakuwa na 2500 kwa kila mwezi unaochelewa, pamoja na ile ni compounded, kwamba yani ile fine yenyewe nayo inatozwa fine juu yake. Kwa hiyo unaweza kujikuta unadaiwa hela nyingi kwa kipindi cha miaka kama kwa mfano 5, 6, unaweza kadaiwa hela nyingi bila kutegemea. Hivyo ni vizuri, na tumeshagundua pengine ni watu wengi hawana uelewa wa jambo hili, na naomba niwasisitizie watu wote wenye makampuni ni sharti kila mwaka katika ile tarehe uliosajiliwa, tunaita anyo, ile tarehe ya kuzaliwa. Kama leo tarehe 17, ina maana kila ikifika tarehe 17 ya kila mwaka ni lazima ulipe, na una pale una siku 28 ambazo utalipia bila faini. Lakini zikizidi 28 kisheria utapashwa kulipa na faini ya 2500. Vile vile kwa watu wenye majina ya biashara, majina ya biashara tuna maintain faili lako au tunatunza. Anapopata usajili anakaa kwa kipindi cha miaka 7 bila kulipa kitu chochote. Baada ya miaka 7 anatakiwa afanye taratibu za kujadidisha alama yake. Kujadidisha na maana kurenew. Akishajadidisha atatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 35,000, ambapo 30,000 ni kwa sababu ya kujadidisha na 5,000 kwa sababu ya maintenance. Baada ya hapo mwenye alama hiyo au mmiliki wa hiyo alama anatakiwa tena kujadidisha alama zake baada ya miaka 10. Kwa hiyo kila baada ya miaka 10, baada ya 7 za mwanzo anakuwa anajadidisha biashara yake na kulipa hiyo maintenance fee ambayo ni 5,000 kwa 5,000 na 30,000. Kwa upande wa hataza, mwenye hataza anatakiwa akishapata usajili wa hataza yake kwa mwaka wa kwanza, akishamaliza mwaka wa kwanza anatakiwa alipie shilingi 4,000, na kwamba kila mwezi kama hajalipia 4,000 atakuwa anatozwa shilingi 1,000 moja kwa kipindi cha miezi 6, na kama miezi 6 itapita bila kulipia, basi hataza hiyo itakuwa imefutwa, na hapo anaweza kapewa mtu mwingine kama ataomba, na asipoomba mtu mwingine ndani ya miezi 6 itakuwa ndio imefutwa kabisa, kiasi kwamba itakuwa imeingia kwenye public domain, au mtu yeyote mwingine anaweza akaja nayo akaitumia pasipo kumwona yule mvumbuzi wa awali, akafanya kama yake, kwa maana akaja na invention au uvumbuzi wa namna ile ile. Lakini kwa upande wa hataza vile vile, kama mtu analipa maintenance fee ya kila mwaka, anatakiwa kwa kipindi cha miaka 10 ya mwanzo atakuwa analindwa, na baada ya miaka 10 atatakiwa kujadidisha hataza yake. Kujadidisha maana yake kurenew term ya miaka 5 inakuwa 15, na baada ya kipindi cha miaka 15 anaruhusiwa tena kujadidisha kwa miaka 5, jumla miaka 20, ambayo ndio uhai wa hataza. Hataza ina miaka 20 tu. Baada ya miaka 20 hiyo hataza haitakuwa tena na ulinzi wa kisheria. Vile vile kuna hataza ndogo ambayo tunaita ni utility model au utility certificate. Huyu mwenye utility certificate yeye analindwa kwa kipindi cha miaka 7 tu. Hii haina sehemu ya kujadidisha.
Labda vile vile nirudie kwa upande wa makampuni. Makampuni nilichosema kwamba unalipa ada kila mwaka, ile tunaita annual returns, ile ni lazima, na ile anatakiwa anatoa taarifa zote za kampuni kuhusu wamiliki wake na madirekta wake. Kama halipii annual return kwa miaka mingi, kwa kweli msajili anaweza kaifuta muda wowote pasipo hata notice, lakini kiutaratibu huwa wanatoa notice kwamba makampuni yote ambayo hawalipii mizania ya kila mwaka kwa kipindi kirefu tangu waanzishwe, au walikuwa wanalipia lakini baadaye wakaacha kwa kipindi let's say miaka 10, kwa kweli hizo ziko hatarini sana. Ni vizuri wenye makampuni wote wakafanya juu chini, wakahuisha taarifa zao katika mfumo wetu mpya na kuweza kurekebisha taarifa zao zikae. Nafikiri kuna tangazo ambalo litatoka hivi karibuni kuhusu makampuni, kuhusu ulipaji wa hizo mizani ya kila mwaka. Kweli kwamba ninachokiona au tunachogundua, wafanyabiashara wengi walio wengi wanakuja kusajili, lakini baadhi yao kweli hawana hata knowledge baada ya kusajili. Wanafikiri na tumekuja kujua baada ya kukutana na watu wengi ambao wamesajili makampuni zamani, wanasema kwamba wao walikuwa hawajui kama kuna taratibu za kufanya hivyo, japo huwa tunajaribu kuwaeleza mwanzo wanaposajili, lakini huenda wengi wao kwa kweli huwa wanajisahau, au wale makatibu wao tunaita company secretary ambao walipashwa kwamba wao wanawapa taarifa, hawawapi taarifa zile. Kwa hiyo ziko kesi za namna hiyo ni nyingi tu, watu wengine wanakuwa hawajui. Kuna wengine vile vile wanakuja kusajili makampuni kwa malengo fulani, wakishamaliza lengo lao au sababu ya kusajilia, basi wanaacha makampuni bila kuwasajili mpaka hapo watakapokuja kupata biashara nyingine. Sasa hii ni mbaya sana, kwa sababu imekuwa ikitokea hivyo, watu wanaenda kwenye mabenki. Wakienda kwenye mabenki katika kukopa, benki ndio wanamwambia lete taarifa za BRELA. Hapo ndio unaanzaga usumbufu, kwa sababu benki kwa sasa hivi hawawezi kufanya kitu chochote na kampuni ambayo hawana taarifa za BRELA, na BRELA ikitoa taarifa zake itatoa kama hii kampuni hailipi annual returns. Hapo kwa kweli kampuni kama hiyo atakuwa hawezi kusaidiwa na huo usaidizi aliotaka kutoka kwenye mabenki. Matokeo yake inabidi alipe hela nyingi ili kuweza kupata huduma aliyokuwa ameifuata benki. Mathalan, mtu anaenda benki, anafanya utaratibu wa kukopa kutumia hiyo kampuni na mkopo unaidhinishwa. Ukishaidhinishwa anakuja BRELA anadaiwa. Hapo ndipo kunapoanzia matatizo. Kwa hiyo mimi tunawapa caution, awapa tahadhari wale wote wenye makampuni ambao kweli wana nia ya kufanya biashara, ni vizuri wakaweka taarifa zao vizuri na kuweza kuupdate makampuni yao kabla mwaka huu kuisha, kwa sababu huko tunakoenda tunategemea haya makampuni, tunaita makampuni hewa, kwa sababu sehemu pekee ambapo tunakutana na wabunifu mbalimbali kuweza kuongea nao, kuwapa ushauri namna ya kufaidika na bunifu zao, kwa sababu mtu anapokuwa mbunifu ili afaidi ubunifu wake, ni sharti kwanza ajiandikishe, aandikishe ubunifu wake ili aweze kutofautisha ubunifu wake na watu wengine na kuweza kufaidika kwa namna ile ambavyo anastahili, kwa sababu miliki ubunifu manake ni kama mali nyingine ambayo mtu anayo, na ili afaidi hiyo miliki ubunifu lazima afuate sheria, na ili sheria imlinde huyo mtu ni lazima ajiandikishe na kuweza kusajiliwa na kutambulika, na kama hajafanya hivyo inakuwa ni sawa na kufanyia kazi ambayo mtu yoyote atakuwa na mamlaka au atakuwa na uhuru wa kuimiliki au kuifanya vyovyote afanyavyo na kufanya kama ya kwake. Kwa hiyo unakuta yule mbunifu halisi hapati faida yoyote, badala yake atafaidisha watu wengine. Kwa hiyo BRELA imechukua jukumu la kuja. Kwanza awali ya yote tulikuwa na jukumu la kuwaelimisha wavumbuzi wote katika kikao ambacho kimefanyika jana asubuhi. Tuseme katika mkusanyiko wa jana asubuhi tulikuwa tunaeleza kwa ujumla hasa jambo la uvumbuzi. Tukatoa elimu uvumbuzi maana yake nini na aina za vumbuzi na zipi zinatakiwa kusajiliwa. Kuna baadhi ya vumbuzi zinaweza kawa ni za kijasiriamali tu, lakini hazitakiwi au hazitakuwa na sifa ya kusajiliwa kama ni uvumbuzi. Maana uvumbuzi Uvumbuzi ni tofauti kidogo na watu wanavyofikiria, kwa sababu uvumbuzi tunazungumzia ni kuja na kitu kipya au process mpya kabisa ya kufanya jambo fulani, au kuja na product mpya ambayo haipo katika jamii. Na tunapozungumzia kwa mfano upya wa jambo fulani au teknolojia fulani, ni tunaangalia kwa ulimwengu wote, si tu kwamba nimevumbua hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna zile teknolojia ambazo zinakuja wanakuwa kama wameiga kwa wengine au uvumbuzi zilizopita, zile tunasema zile wanafanya ni ubunifu tu kwa ajili ya kuendeleza ujasiriamali wao. Kwa ufupi ndio hivyo, na ndio lilikuwa jukumu letu kubwa na lipo, na kwa sasa hivi tuko tunahamasisha jamii waweze kufika katika banda letu ili waweze kujua tunachofanya ni nini, tuwaelimishe juu ya usajili wa online, kwa sababu sasa hivi BRELA imeondokana na mfumo ule wa zamani, iko kidijitali zaidi, ambapo tunasajili kwa online kwa kutumia mfumo wetu ambao unaitwa ORS, Online Registration System.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.